Lakini jambo lingine ambalo tuliulize, lile jaribio la kuuawa kwa katibu wa TEC aliyeshambuliwa, watu wanajaribu kumuua, ameshambuliwa. Mashambulio hayo hakuna watu waliofikishwa mahakamani mpaka sasa hivi. Kitendo hicho cha kinyama ambacho alifanyiwa kiongozi wa kanisa Katoliki, katibu mkuu wa TEC Father Kitima. Na najaribu kuwaza, nitakueleza baada yake nini maana ya kanisa Katoliki. Najaribu kuwaza mababa askofu wote wa kanisa Katoliki ambao katibu wa baraza lao alishambuliwa kwa jaribio la kutaka kuuawa, watatupa kula hawa? Je, makundi yao yaliyo nyuma yao yatatupa kula haya? Waumini wao watatupa kula hawa? Watakwenda kutupigia kula? Naomba kila mtu afikirie sana, tafakari sana. Kwa hiyo unapomgusa kiongozi wa kanisa Katoliki kwa maana ya katibu wa baraza la maaskofu, umewagusa Wakristo wote.